Kusema uliye peke yako Mungu wa kweli, uwai uzima wa milele, ujue kama kuna kaka Mungu peke yake wa kweli mmoja. Na nani?
Na kumjua Yesu Kristo uliyemtuma.
Na ujue Yesu Kristo uliyefanya nini? Uliyemtuma. Kama ujue kuna kaka Mungu mmoja peke yake wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma, mimi nakwambia hauna wokovu. Kamata ile verse tupatia 1 Corinthiens 8:5-6. Soma 1 Corinthiens 8:5-6 alitupatia hayo. Ile verse iko wazi. Biblia wanasema kuna kwa kama Mungu wa mingi. Ile verse na ile ya Bwana Yesu iko mpaka moya. Soma hiyo dari mwalimu.
Barua ya kwanza ya Paulo kwa Wakorinto 8:5-6.
8:5-6. Kwa supe.
8:5-6.
Ndio.
5 inasema hivi: hata kama viko vitu viitwavyo Mungu duniani
Chunga baishe verse. Chunga baishe verse. Kuko vitu vinaitwaka ba Mungu duniani na mbinguni.
au mbinguni, na hata kama wako miungu na mabwana wengi,
Chunga baishe verse. Kuna kwaka na miungu mingi na mabwana mingi.
hata hivi kwetu sisi yupo Mungu mmoja tu,
Sie ba disciple tuko tu na Mungu mmoja tu. Ni nani? Sema.
Baba,
Baba, ngoja baishi. Na nani?
muumbaji wa vyote,
Baba njoo aliumba vitu vyote. Twende.
ambaye kwa ajili yake sisi tuko.
Chunga baishe, ambaye kwa ajili yake sisi tuko.
Pia yuko Bwana mmoja tu,
Kuko Bwana mmoja tu. Alisoma na verse kama somesha au contraire.
Yesu Kristo,
Bwana Yesu Kristo, Bwana kuko Mungu Baba na kuko Bwana Yesu Kristo njoo mfalme.
ambaye kwa njia yake vitu vyote viliumbwa na sisi twaishi kwa ajili yake.
Amen. Waliumba vitu vyote tu juu yake. Amen. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Tuko na mambo mengi tutamani.
Amen, amen. Tunashukuru Bwana Yesu kwa hivi journée ya leo ni siku njo introduction. Sheye hapa tuko hapa tunashukuru mwalimu, mimi nakushukuru kabisa. Na hapa malgré ungali na vya mingi vya kusema mkichwa mule, mais tunajua ya kama batu batafika paka mkuelewa parce que batu habakomprendre mafundisho. Mais tulikuwa na thème yetu tuko nayo hapa. Mungu mmoja muumbaji ni nani? Jo pale peko point tujue ni nani Mungu muumbaji. Mimi nashukuru kabisa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri mwalimu kabisa ni mwalimu, lakini ana ugonjwa na mgonjwa hajitibu mwenyewe, anatakiwa apate mwingine munganga daktari kuliko yeye, ili afe nini, amtunze. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika maelezo ya mwalimu anasema je ne prêche pas les versets. Monsieur le maître, vous prêchez quoi? Karibu mwalimu kwa ajili ya kuweka mambo sawa.
Amen. Haleluya. Unajua mwalimu anatoka hapa hayatuonesha ule Mungu muumbaji. Mada inasema hivi, Mungu mmoja muumbaji ni nani? Njo teme yetu. Haiko aseme Yesu haiko Mungu. Yesu haiko nini? Kwanza anaongelea hapa habari za Baba. Habari za Baba, Yesu alisema ninaongea habari za Baba kwa mifano. Yohana 16:25.
16:25 Yohana habari njema inasema hivi: maneno haya nimeambia ninyi kwa mfano, saa inakuja wakati nisiposema nanyi tena kwa mfano, lakini nitawaambia ninyi waziwazi habari za Baba.
Ndio. Ubarikiwe. Ndio. Kulikuwa wakati Yesu alikuwa anafundisha habari za Baba kwa mifano.
Ndio.
Alikuwa bado hayafafanua Baba. Kutakuya muda itafika ndo nawafundisha sasa Baba ni nani waziwazi. Sasa huyu Baba alimfundisha ni nani waziwazi. Yohane 14:7.
Filipo anaambia waziwazi, kama mngalinijua mimi, mngalijua Baba yangu vile vile, na tangu sasa mnamjua na mmemuona.
Ubarikiwe. Mngalijua na tangu sasa, tangu sasa mnajua ule Baba na yeye huyu mnaona.
Bako banaona Yesu.
Twende.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba basi natufaa.
Bwana, utuonyeshe Baba. Tunapenda tujue habari za Baba. Tu ulituambia utatufundisha hapo kwa mifano. Tuambie sasa habari za ule Baba, uoneshe ule Baba waziwazi.
Yesu akamwambia, nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu na hukunijua Filipo. Aliyeniona mimi ameona Baba.
Ukishaniona mie Filipo, Directement unaona Baba.
Namna gani unasema tuonyeshe Baba?
Uamini
Uamini ya kwamba mimi ndani ya Baba na Baba ndani yangu.
na akose kuchanganyikiwa tu watu wiko nachanganyikiwa.
Kutokuelewa, wanafungwa wasielewe,
Eh? Yaani ule Baba njoo Yesu.
na ndiyo aliumba
Utuonyeshe Baba inatufaa. Yesu akamwambia, nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu na hukunijua Filipo?
kabisa.
Mwenyewe ananiona mimi, alishaona Baba. Namna gani mnasema tena niwafundishe habari za Baba? Hamwamini kama mimi niko ndani ya Baba na Baba ndani yangu? Yaani unapotakiwa kufundisha habari za Baba, uelewa kwamba Baba na njoo Yesu. Sasa unajua kuna fujo ya watu ya madini. Wakolosai 1:16.
Wakolosai 1:16 inashuhudia, nasema hivi: kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Leta maneno. Inasema nini? Katika huyu Yesu vitu vyote vilifanya nini?
viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo duniani.
Naam. Yesu aliumba. Mie niko naleta maverse zenyewe ziko palpa za Mungu muumbaji ni nani?
Mungu muumbaji
Kristo Yesu.
Ya hayatuonesha ule Mungu wake naye aliumbaka nini? Lakini mimi niko naonesha maandiko Yesu aliumba. Sasa huyu Mungu mwenyewe anaaminisha watu, tulipenda tuyue ili tumwamini alifanyaka naye nini?
kabisa. Hapo sasa
Tutamwamini juu ya faida, hatutamwamini juu ya propaganda.
haya apite hapo.
Twende.
Kwa kuwa katika hivi vitu vyote viliumbwa,
Katika yeye Kristo vitu vyote vilifanya nini?
viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo duniani,
Viliumbwa. Vyenye viko duniani na hata yeye hapa ni kiumbe yake.
vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya wafalme au sultani au falme au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya ufalme au sultani au mfalme au mamlaka.
Ni yeye muumbaji.
Sasa fujo gani? Mie nikilipenda simame hapa aseme hivi, hapana, mie wangu ona vile alifanya, alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi.
1:10 Yohane
Tu Mungu mwenyewe mimi niko nafundisha, yeye aliumba. Kamata Isaya anasema alitandika mbingu yeye mwenyewe, hakuumba mbingu na dunia na mtu. Twende haraka haraka. 44.
44:24 Isaya, Bwana mkombozi wako ambaye alikuumba toka tumbo.
Inasema nini? Ndio. Yesu alikuumba na wewe toka tumbo,
Mimi ni Bwana mwenye kufanya vitu vyote,
mwenye kufanya vitu vyote
niliyenyosha mbingu peke yangu,
alinyosha. Ndio maverso tuletee zile. Mungu wako naye alifanyaka nini? Huyu wangu yeye yuko nasema alifanyaka mbingu peke yake, hapakuichangia na mtu.
niliyetandika dunia mimi mmoja
Nilitandika dunia mimi.
mmoja.
Sasa yeye yuko nasema ngo Yesu ni Mungu, lakini haiko Mungu mkubwa. Mungu ni mmoja, mwache confusion.
Hatari kabisa.
Mungu ni mmoja.
1:10 Yohane
Hakuna ba Mungu watatu wala baine. 1:10, twende haraka.
haina shuhuda, nasema hivi: alikuwa ulimwenguni na ulimwengu ulifanywa naye, na ulimwengu haukumtambua.
Inasema nini? Naam. Naam. Na ndio fujo biko nayo mpaka leo. Mafundisho yao mpaka leo bayatambua. Ndio biko banaabudu, tuko naabudu Yesu. Lakini ulimwengu wa kumtambua. Yeye alisimama hapa akasema alipewa jina juu ya kila Mungu ni jina.
Hatari, mada imekwisha. Jina hapo sasa,
Kama alipewa jina kuliko majina zote, Mungu sasa yeye ni jina.
jina zote hiyo jina ni cheo, hakuna
Kama iko jina tumwabudu yeye. Wapi ule Mungu akaabudiwa?
Na kupita kila jina, maki anapita nayo ya
hapo.
Tuseme
Mungu.
Mada kwisha, mwalimu.
Yesu aliabudiwa. Soma Marko 2, twende haraka 5.
Kitabu cha Marko 2:5.
Twende. Ili haiko Mungu sinaomba aabudiwe. Alisoma hapa ase kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri. Sasa kama tukimpigia magoti tutapigia mwingine Mungu gani magoti kinyume na ule Mungu mmoja?
Na wakati walipomwona wakamwabudu,
Sawa, alimuona bakaanguka banafunzi wakafanya nini?
wakamwabudu
Wakuabudiwa ni nani?
Yesu Kristo,
Kuko Mungu mwenyewe tunaweza abudu kinyume na Yesu?
hakuna mwingine.
Sinyo Mungu ule.
Mada kwisha.
Sasa kuna kundi mbili ya Ambazo zilikuwa tangu Yesu. Kundi moja iliona mashaka na kundi lingine haikuona mashaka.
Lakini
28 Mathayo 9, twende haraka.
na wakati walipomwona wakamwabudu,
Sasa wengine walimuona wakamwabudu.
lakini wengine waliona shaka,
Ndio hapa wenzetu. Hawezi abudu Mungu kwa sababu biko na nini?
wako na mashaka.
Sasa mtu mweko na mashaka tuona Mungu.
Hakuna, hawamjui.
Sasa ndio jambo la msingi lile. Hapana kuya tu hapa, oh, kuna Mungu mmoja tu na ndio aliyeumba, au yatuonesha kwenyewe huyu Mungu mmoja aliumba. Mimi niko naonesha gisi Yesu aliumba, niko naonesha gisi Yesu aliabudiwa, niko naonesha gisi Yesu alijiita Mungu. Sasa wako mimi siasikia basi anajiita Mungu, aliabudiwa, nini confusion gani?
Mwalimu ameshangaa na hii andiko, msaidie tena kosa taelewa vizuri.
Kamata.
Alikuwa ulimwenguni
Yesu alikuwa ulimwengu, Mungu alikuwa ulimwenguni.
na ulimwengu ulifanywa naye, ulimwengu na ulimwengu haukumtambua.
Yesu ndio aliumbaga nini? Na ulimwengu sina mpaka ndio vita viko nayo.
Na atakwisha
Biko na kuya hapa, oh, hapana Yesu haiko Mungu. Mpaka leo ulimwengu haimtambue, batamtambua haina habana Roho Mtakatifu. Biko tu na ushabiki wo. Mchunguze maandiko.
kweli.
Aliyetuwezesha sisi kuwa watumishi wa Agano Jipya si kwa andiko, lakini kwa Roho, kwa sababu andiko linaua, Roho anapatiza uzima.
Saa hizi wataamini wabatiziwe leo.
Ukikamata tu andiko na huna Roho utachanganyisha watu, lakini nalomba kuwe na Roho ndio kutafsiri maandiko.
Amen.
Unajua Bayahudi walikuwa na maandiko lakini hawakuwa na Roho. Maandiko ndio ilikuwa nashuhudia Yesu. Lakini sisi tunaamini kwa misingi gani? Tunaamini kwa misingi ya mitume na manabii. Yesu mwenyewe ni jiwe kula nini?
Pembeni.
Je, walimuita Mungu? Alitosha Wakorinto wa kwanza 8:5. Aseme alisoma Wakorinto wa kwanza, rudia ile andiko.
Hakuelewa.
Hapa kuna mabwana wawili.
Hakuelewa. 8:5 Wakorinto wa kwanza inasema, kwa maana hata waliyeitwa miungu ama katika mbingu au katika dunia, kama ni miungu mingi na bwana wengi, lakini kwetu kuna Mungu mmoja, yeye Baba, na vitu vyote vimetoka kwake,
Maana kama ama kama ni miungu mingi. Lakini kwetu sisi tunajua Mungu tu mmoja, habakuwa wawili. Yeye ndio Baba. Vitu vyote yeye ndio alivifanyaka
na tunaishi kwake, na kuna Bwana mmoja.
na sisi tunaishi kwake. Kuna Bwana. Hii neno na njoko na mchanganyisha. Soma Yohana 20:28.
Amechanganyikiwa. Tomaso akajibu akasema,
Tomaso akajibu akamwambia,
Bwana wangu na Mungu wangu.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, kwa sababu umeniona umeamini. Filipo Tomasi, na ni Mungu.
Yesu ni Bwana na ni Mungu. Kuitwa Bwana haieskiri na ule Bwana tu. Yeremia rudia 10:10. Na ndio tu na Mungu.
Yeremia 10:10, saidia watu na elimu, wamepotea.
Rudia tena pale. Twende haraka.
Lakini Bwana ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele.
Ndiye Mungu wa kweli. Simama pale. Akasema kisi andiko linasema katika Wakorinto wa kwanza 5:8 8:5 linasema hivi, asema na kuna Bwana mmoja. Sasa akasema maana kuko Bwana na kuko nani?
Na kuko Mungu,
Lakini Tomaso anamwambia Bwana wangu na
Bwana wangu na Mungu wangu, na ni Mungu.
kumbe yeye ni Bwana na kuitwa Bwana Yesu Kristo sio Mungu, ndio confusion biko nayo. Nabo bakisha muita Bwana wanaona abakie tu Bwana lakini asikuwe Mungu.
Shida
Lakini yule Bwana tena na ndio Mungu. Mungu na ndio tena Bwana. Confusion yenye mko nayo, mnalimite Yesu Kristo. Mupanue akili, ni mtume, ni nabii, ni mwana wa Mungu, ni kuhani, ni mwana kondoo, ni jiwe, ni mtu wa ni Mungu wa Mungu tu. Mwana wa Mungu. Ni mwana wa Mungu. Haiko Mungu muumbaji. Ni mwana wa Mungu. Unaona? Ndio kuchanganyikiwa ile. Mupanue akili kimaandiko. Sababu yote ni maandiko. Msome maandiko mamoja, muache na mengine. Na kama muamini vile, mko mnapotea.
kweli kabisa.
Hii nawaambia leo ni kweli. Hatutarudilia tena hii deba mara pili. Hivi tu tunaiongelea hapa. Kama mwenyewe anashindwa apotelee kwenye atapotelea. Lakini tujue kwamba Mungu ni huyu.
Umoja. Kesho ni kuwabatiza sasa.
Dakika ngapi? Hapo sasa.
Kesho ni kuwabatiza.
Asante sana.
Amen, amen.
Shangilia Bwana kwa makofi mazuri sana. Amen. Kwa kweli mwalimu, Mungu akubariki na akuzidishie vipawa kwa ajili ya hiyo ambayo amekupa. Kwa kweli umeweka msumari na umeweka msingi, wala hakuna mtu anaweza kaupindue. Najua hapa ndugu zetu watakuja Watagaagaa, watagaagaa, lakini hakuna kitu, kwa sababu kweli inabaki kweli. Tunamaliza mada yetu kwa hali hii, kwa sababu dakika 30 ndugu zetu walianza na wakamaliza dakika zao 30, na upande wa kanisa